Swahili to English phrases for beginners. Hello dears, this is another Swahili session. Today we are going to learn a number of short Swahili phrases as translated in English. Karibuni sana. Sina nijualo. Sina nijualo or sina ninalolijua. Sina ninalolijua. I know nothing. I know nothing. Nani ajuae? Nani anayejua? Nani anajua? Nani ajuae? Nani anayejua? Nani anajua? All these three phrases, question phrases, is translated as who knows. So if you want to say who knows, you can say nani ajuae, or you can ask nani anayejua or nani anajua. Number 3, fanya taratibu. Fanya taratibu. Slow down. Slow down. Or you can also translate it as do it slowly. Kingine, kingine, what else? What else? Safisha, safisha. Clean up, clean up. Muda wa mazoezi sasa. Muda wa mazoezi sasa. Or you may also say ni muda wa mazoezi sasa, meaning it is time to work out now. It is time to work out now. Ni muda wa mazoezi sasa. It is time to work out now. Muda wa mazoezi sasa means time to work out now or to exercise. Tuachie wao. Tuachie wao. Let us leave it to them. Let us leave it to them. Tuachie sisi. Tuachie sisi. Leave it to us. Leave it to us. Ninawaachia ninyi. Ninawaachia ninyi or ninawaachia nyie. Ninawaachia nyie means I am leaving it to you. I am leaving it to you. Sikubali. Sikubali. I don't agree. I don't agree. Number 11, sikubaliani na wewe. Sikubaliani na wewe. I don't agree with you. I don't agree with you. The difference that we are seeing here on number 10 and 11 is na wewe. Na wewe means with you. Sikubaliani, I don't agree. Na wewe, with you. Hakubali. Hakubali. She or he does not agree. He or she does not agree. Siko tayari. Siko tayari. I am not ready. I am not ready. Mvua ni kubwa. Mvua ni kubwa. The rain is heavy. The rain is heavy. Number 15. Huo ni uongo. Huo ni uongo. That is a lie. That is a lie. Hii ni habari njema. Hii ni habari njema. This is good news. This is good news. Hii, this ni, is. Habari njema, good news. Habari is news, njema is good. Hayo ni maswali magumu. Hayo ni maswali magumu. Those are difficult questions. Those are difficult questions. Maswali magumu, difficult questions. Maswali Questions. Magumu, difficult. Number 18. Wanahojiwa na polisi. Wanahojiwa na polisi. They are questioned by the police. They are questioned by the police. Ninasubiri jibu. Ninasubiri jibu. I am waiting for the answer. I am waiting for the answer. Ninasubiri jibu. I am waiting for the answer. Utaweza kujibu maswali yangu. This is a statement. Utaweza kujibu maswali yangu. You will be able to answer my questions. You will be able to answer my questions. In Swahili, you may change a sentence or a phrase to be a question phrase by adding a question mark. So if we add a question mark here, utaweza kujibu maswali yangu? The translation will be, will you be able to answer my questions? But if we leave it as it is, it becomes a statement and the translation as it is here. You will be able to answer my questions. Sikuwajibu. Sikuwajibu. This can be translated as I did not answer you or I did not answer them. If you say sikuwajibu, you may be referring to the person you are talking to plus others, or you are talking about different people that you did not answer. For example, did not answer them their question. So it can be ninyi, meaning you, or wao, meaning them. Number 22. Piga kengele. Piga kengele or gonga kengele means ring the bell. Ring the bell. Hakuna jibu. Hakuna jibu. There is no answer. There is no answer. Depending on the sentence that you are using, sometimes hakuna jibu may also be translated as there is no reply. Suluhisho liko karibu. Suluhisho liko karibu. The solution is near. The solution is near. Suluhisho, the solution, liko karibu, is near. Hakuna suluhisho rahisi. Hakuna suluhisho rahisi. There is no easy solution. Hakuna, there is no, suluhisho rahisi, easy solution. Suluhisho is solution, rahisi is easy. Shirika linapitia wakati mgumu. Shirika linapitia wakati mgumu. The organization is going through tough time. The organization is going through tough time. Shirika is the organization, linapitia is going through, wakati mgumu, tough time. Wakati is time, mgumu is tough. Number 27. Hili ni somo la leo. Hili ni somo la leo, or you may say hii ni mada ya leo. Hii ni mada ya leo, meaning this is today's subject or this is today's topic. Somo is subject, mada is topic. Nyeupe ni rangi ninayoipendelea. Nyeupe ni rangi ninayoipendelea. White is my favorite color. White is my favorite color. Nyeupe is white. Rangi is color. Ninayopendelea is my favorite. Nipo kazini kwa sasa. Nipo kazini kwa sasa. At the moment I am at work, or I am currently at work. Nipo kazini kwa sasa. You may translate it as at the moment I am at work or I am currently at work. Number 30. Mimi ni muuza duka. Mimi ni Muuza duka. I am a shopkeeper. I am a shopkeeper. Mimi ni I am muuza duka, a shopkeeper. Mimi ni fundi nguo. Mimi ni fundi nguo. I am a tailor. I am a tailor. Kuna mengi ya kufanya nyumbani. Kuna mengi ya kufanya nyumbani. There is a lot to be done at home. There is a lot to be done at home. Kuna mengi, there is a lot ya kufanya, to be done, nyumbani, at home. Sasa ni muda wa kuamka. Sasa ni muda wa kuamka. It is time to wake up now. It is time to wake up now. Ninakwenda darasani. Ninakwenda darasani. I am going to the class. I am going to the class. Ninakwenda, I am going, darasani, to the class. Unaondoka muda gani? Unaondoka muda gani? In Swahili, this question may also be asked as unaondoka saa ngapi? Unaondoka saa ngapi? Meaning, what time do you leave? What time do you leave? Kuondoka is to leave. What time is muda gani or saa ngapi? Anatarajiwa kufika muda wowote. Anatarajiwa kufika muda wowote. She or he is expected to arrive anytime. She or he is expected to arrive anytime. Anatarajiwa, he or she is expected, kufika, to arrive, muda wowote, anytime. Kutoka sasa. Kutoka sasa. From now on. From now on. Nimetuma barua kimakosa. Nimetuma barua kimakosa. I have sent a letter by mistake. I have sent a letter by mistake. Nimetuma, I have sent, barua, a letter. Kimakosa, by mistake. Tulijifunza kutokana na makosa yetu. Tulijifunza kutokana na makosa yetu. The word makosa is supposed to have one S and not double S. We learned from our mistakes. We learned from our mistakes. Tulijifunza, we learned, kutokana na, from, makosa yetu, our mistakes. Makosa, if you are talking about one mistake, a mistake is kosa. Mistakes is makosa. Ni ngumu kujieleza kwa Kiswahili. To some people you may say ni ngumu kujieleza kwa Kiswahili. It is hard to express oneself in Swahili. Ni ngumu, it is hard, kujieleza, to express oneself, kwa Kiswahili, in Swahili. Sijawahi kuiona Bahari Nyekundu. Sijawahi kuiona Bahari Nyekundu. I have never seen the Red Sea. I have never seen the Red Sea. Sorry, N is missing on seen, on the word seen. I've never seen the Red Sea. Sijawahi kuiona, I have never seen Bahari Nyekundu, the Red Sea. Bahari is sea, nyekundu is red. Pwani ya Bahari ya Hindi. Pwani ya Bahari ya Hindi. The coast of Indian Ocean. The coast of Indian Ocean. In this slide, I have mentioned the Red Sea and the Indian Ocean so that you can see how Swahili is translated on about when you talk about the sea or the ocean. The Swahili has one word, bahari.
Bahari can be a sea or an ocean. Number 43. Mjomba wetu amekuja harusini. Mjomba wetu amekuja harusini. Our uncle has come to the wedding. Our uncle has come to the wedding. Mjomba wetu, our uncle, amekuja, has come, harusini, to the wedding. Harusi is the wedding, but when you are talking about position or preposition, harusini is translated as to the wedding. Ana tabia nzuri. Ana tabia nzuri. He or she has good manners. He or she has good manners. This is when you are talking about someone who is behaving well, who has good behavior or manners. Number 45. Tumetia saini mkataba. Tumetia saini mkataba. We have signed the contract. We have signed the contract. Hii sheria hainihusu. Hii sheria hainihusu. This rule does not apply to me. Hii sheria, this rule, hainihusu, does not apply to me. Nchi inaongozwa kwa sheria. Nchi inaongozwa kwa sheria. The country is governed by the law. The country is governed by the law. Nchi, the country, inaongozwa, is governed, kwa sheria, by the law. Tunajifunza siku baada ya siku. Tunajifunza siku baada ya siku. We are learning day by day. We are learning day by day. Tunajifunza, we are learning. Siku baada ya siku, day by day. Ninapenda machungwa. Ninapenda machungwa. I like oranges. I like oranges. Ninapenda, I like, machungwa, oranges. If you are talking about one orange, it is chungwa. Oranges are machungwa. Number 50. Ninapenda pia rangi ya chungwa. Ninapenda pia rangi ya chungwa. I also like orange color. I also like orange color. Ninapenda pia, I also like, rangi ya chungwa, orange color. Ninapenda, I like, pia, also, orange, chungwa, color is rangi. Machungwa yana umbo la duara. Machungwa yana umbo la duara. Oranges are round in shape. Oranges are round in shape. Round is duara, shape is umbo. Magari yanatembea taratibu. Magari yanatembea taratibu. Cars are moving slowly. Cars are moving slowly. Sahau kuhusu hilo. Sahau kuhusu hilo or sahau kuhusu hili. Sahau kuhusu hili. Forget about that or forget about this. When you say sahau kuhusu hilo, it means forget about that. Sahau kuhusu hili, forget about this. Jiunge na kundi letu. Jiunge na kundi letu. Join our group. Join our group. Jiunge na, join, kundi letu, our group. Nitaungana nanyi. Nitaungana nanyi or nitaungana na ninyi. Nitaungana na ninyi means I will join you. I will join you. Watu wanne wanakuja. Watu wanne wanakuja. Four people are coming. Four people are coming. Watu wanne wanaondoka.
Watu wanne wanaondoka. Four people are leaving. Four people are leaving. So here you see the meaning of wanakuja and wanaondoka. Wanakuja is are coming, wanaondoka are leaving. Ulikuwa wakati wa furaha. Ulikuwa wakati wa furaha. It was a happy moment. It was a happy moment. Ulikuwa, it was, wakati wa furaha, a happy moment. Wakati is moment, furaha is happy. Huu ni mtihani rahisi. Huu ni mtihani rahisi. This is an easy exam. This is an easy exam. Huu ni, this is, mtihani rahisi, an easy exam. Mtihani is exam. Rahisi means easy. Number 60. Mwisho wa furaha. Mwisho wa furaha. Happy ending. Happy ending. That is all for today. Thank you very much for watching.